Kuwa mbalimbali, amewahi kuwa mkuu wa mkoa tena mikoa mbalimbali, amewahi kuwa balozi wa nchi yetu huko nje, amewahi kuwa waziri mkuu na wakati huo makamu wa kwanza wa rais, amekuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa kwa miaka kadhaa na nafasi nyingine nyingi ambazo ameshika, na ametujengea heshima kubwa Watanzania wote, na kipekee ametujengea heshima kubwa sana sisi watu wa Dodoma. Kwa hiyo leo tumemkimbilia kuja kuwa naye katika jambo hili mzee wetu, kwa sababu peke yake hataweza. Kwa niaba yenu niseme pole sana kwa mzee, na tunaendelea kukuthamini na tuko pamoja na wewe. Kwa uzito huo wa mzee Malecela, niwape story moja ndogo sana ambayo nadhani wengine hamuifahamu. Mwaka jana mwezi Januari, wiki ya kwanza ya mwaka jana, mzee Malecela alikuja nyumbani kwangu Kongwa kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi. Kamkaribisha, lakini kashangaa sana, mbona mzee amekuja usiku? Kamkaribisha kwa sababu kwa mwanzo wa mwaka niko likizo. Akasema nataka chai ya rangi, mke wangu akatengeneza. Akaniambia nimekuja kama kaka yako. Nikamwambia sawa. Nadhani ni vizuri kesho ukajiuzulu spika. Nikamwambia sawa. Na jambo hilo sikose kufanya. Nikamwambia sawa.